Faida 7 za kusoma neno la Mungu. Shalom, naitwa Mwalimu Pius Rubinda. Ninakukaribisha katika hili darasa fupi la kujifunza neno la Mungu. Naomba nikuelekeze kidogo. Neno la Mungu ndilo ambalo linazalisha au linafanya ulimwengu unaoona kuwepo. Kwa maana nyingine, pesa, nyumba, gari, mashamba, ardhi vimetokana na Mungu kutamka neno. Hata wewe ni zao la neno la Mungu. Unapoona pepo, mchawi au nguvu yoyote ya giza, kabla haujaiona nje yako, inaanza kukutawala kwanza ndani yako. Unapoona maluelue, yale maluelue hayaanzi nje, ni zao la ndani yako, rohoni mwako. Hauwezi kumuona shetani kama shetani hayuko ndani yako. Vivyo hivyo hauwezi kumuona Mungu kama Mungu hayuko ndani yako. Kwa hiyo neno la Mungu unapolisoma unamkaribisha Mungu ndani yako. Ndio maana leo nataka nikupe faida sasa. Unapokaribisha Mungu ndani yako kwa kusoma neno lake, kuna faida nyingi zinatokea. Faida ya kwanza ya kumkaribisha Mungu au ya kusoma neno ni unapata uwezo wa kuona kama Mungu atakavyo. Kumbuka, unaposoma neno unamkaribisha Mungu ndani yako. Kumbuka neno ndo Mungu. Kwa unapolisoma ni kama unamimina maji ndani ya chombo. Kwa unapokunywa neno, lile neno linakaa ndani yako. Kinachotokea ni kuona kama Mungu atakavyo. Mathayo 4:12 ule mstari wa 17. Biblia inasema watu wa Zabuloni wameona nuru kuu. Hapa unaposoma huu mstari unamzungumzia Yesu baada ya kutoka mlimani. Yesu ni neno la Mungu. Kwa hiyo aliposhuka akaanza kutembea kwenye mitaa, mafundisho yake, neno lake, matendo yake yalikuwa yanaakisi uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ili umuone Mungu kwenye maisha yako, lazima ujae neno la Mungu. Yesu ni neno la Mungu. Na alipo neno la Mungu tunaona watu walikuwa wanamuona Mungu, anawaponya, anawafariji. Kwa hiyo neno litakufanya umuone Mungu kwa namna tofauti tofauti. Litakufanya uzione baraka za Mungu, amani ya Mungu, furaha ya Mungu na vitu vingine vingi, uponyaji wa Mungu. Kumbuka Yesu ni neno la Mungu. Na Yesu alikuja kutufundisha kwamba Neno la Mungu linafanya nini kwa mwanadamu. Yule Yesu uliyekuwa unamuona anatembea tembea alikuwa ni neno la Mungu. Yesu alipokuwepo, watu walikuwa wanapona, walikuwa wanafunguliwa, walikuwa wanawekwa huru, walikuwa wanamuona Mungu, walikuwa wanarejeshewa, walikuwa wanaziona baraka, ustawi. Kumbuka kuna mahali Yesu alikuwa anashusha mkate, shusha samaki, anamsaidia Petro kuvua samaki. Ile kiroho inatufundisha neno la Mungu likikaa ndani yako kwa wingi, unaona baraka, unaona uzima, unaona uponyaji. Faida ya pili ya neno la Mungu, neno la Mungu linakupa uwezo wa kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu. Unaposoma kitabu cha Wakolosai 3:16-17 kinakuonyesha hicho kitabu kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, lakini katika hekima yote. Na kuna vitu hapo anaanza kuvizungumza, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Kwa hiyo neno linapokaa ndani yako, sawa, linakupa uwezo sasa wa kumsikia Mungu. Mungu sio kitu fulani. Mungu ni neno. Narudia, narudia, narudia. Mungu ni sauti, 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 neno, sauti, sauti. Haleluya. Kwa hiyo usianze kumfikiria Mungu kama ni jitu fulani hivi, no. Mungu ni sauti, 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 sauti. Haleluya. Mwili wako unaoona wewe umevishwa kitu ambacho kinaitwa roho. Ile roho ni sauti. Sawa? Roho ni neno, ni sauti. Kwa roho yako ina sauti. Ndio pale unakuta inakusemesha hivyo, ni sauti. Ukifa ile sauti inapotea, inaondoka, ni roho. Mungu naye ni sauti, ni neno, sauti, sauti, sauti. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa ndani yako sana, linapelekea uanze kuisikia ile sauti ya Mungu sasa. Sawa? Kumbuka Mungu ni sauti, si ndio? Kwa hiyo ukianza kusoma sana neno, utaanza kumsikia Mungu akikupa maelekezo kuhusu biashara, kuhusu watoto, kuhusu mwenza wako, kuhusu maswali ulionayo, atakuelekeza cha kufanya, atakupa nuru kujua kitu gani sahihi kifanyike. Sauti. Kwa unapojaza neno la Mungu ndani, linakupa uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Sawa? Kitu kingine cha tatu, faida mojawapo ya kusoma neno la Mungu, unapata uwezo wa kuzitambua hila za shetani. Neno la Mungu likikaa ndani yako linakupa kuchanganua kwamba hiki ni cha Mungu, hili wazo ni la shetani, huyu mtu ni wa Mungu, huyu mtumishi si wa Mungu, hili fundisho ni la Mungu, hili sio la Mungu, huyu nabii ni wa Mungu, huyu si wa Mungu. Neno ndilo litakalo kufundisha. Neno litakupa kuelewa na kutambua hila za shetani na watoto wa shetani na mambo ya shetani, mawazo ya shetani, matendo ya shetani. Sawa? Neno litakupa kuelewa. Sawa? Linakupaje kuelewa? Iko hivi. Sio lazima usome sura fulani au andiko fulani ndio uelewe hila za shetani. Hiyo ni sehemu mojawapo, kwamba kupitia maandiko unapoyasoma unajua kwamba kumbe Mungu ndo anataka tufanye hivi, shetani anataka tufanye hivi. Sawa? Ndio maana hata Yesu alipokuwa amejaribiwa na shetani, shetani alikuja kwa njia ya neno. Ilikuwa ni sauti inaongea na Yesu. Nimekwambia Mungu ni sauti na roho ni sauti. Kwa unaposoma yale majaribu ya Yesu mlimani, hayakuwa majaribu hayo unayoona. Ilikuwa ni sauti anazisikia zinamsemesha. Kama wewe ambavyo umesikia sauti na zingine zimekupotosha, umeingia kwenye maamuzi mabaya. Kwa shetani ni sauti, mawazo, na Mungu pia ni sauti au ni wazo. Sawa? Kwa hiyo Shetani anapozungumza na wewe, ukijaa neno sana, unatambua huyu sio Mungu. Kwa sababu kuna watu nakwambia, unakutana na mtumishi wa Mungu anakuambia Bwana ameniambia nilale na wewe, au nipe kiasi fulani cha fedha, au 1 2 3, au toe sadaka ya kukuangamiza na kukuteketeza na vitu vingine. Ukiwa na roho wa Mungu ni rahisi kujua kwamba huyu ni Bwana amesema au sio, kwa sababu vinakuwa kama vinafanana na vitu vya Mungu. Hata Yesu pia alitokewa na hiyo hali, lakini neno la Mungu lililokuwa limejaa ndani yake ndio lililomuokoa. Kwa hiyo wewe ni ngumu sana kumwelewa hata Roho Mtakatifu kumsikia kama hauna sauti, hauna neno la Mungu. Utamsikia Roho Mtakatifu kwa wingi kadri una neno la Mungu kwa wingi. Kama neno lako la Mungu ni dogo, hata Roho wa Mungu utamsikia kwa ukubwa. Umeelewa? Kwa hata shetani hautamtambua kwa ukubwa wake kama hauna neno la Mungu. Ila ukijaa neno utamtambua kwa ukubwa. Faida nyingine ya kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu, kumbuka nimekwambia unaposoma neno la Mungu unamkaribisha Mungu ndani yako. Ukimkaribisha manake shetani na mambo yake yote yanakuachia, yanaondoka. Kama ulikuwa umefungwa na mapepo na majini, yale majini mapepo yanaondoka. Ndio maana katika Zaburi 107 mstari wa 20 Biblia inasema hulituma neno lake na kuwatoa katika maangamizo yao. Unapokuwa unasoma neno, kuna sauti ya Mungu itazaliwa ndani yako. Unapoifuata ile sauti, yale maelekezo, yale mawazo unayopata, kwa sababu kuna wakati unasoma neno la Mungu unajikuta unawaza vitu vingine. Yaani sio unawaza vitu vingine, ni kama Mungu anakuchukua, anaanza kukuonyesha mawazo, aidha kibiashara, anakupa wazo, fanya hivi. Yaani unasoma huku lakini roho yako haipo hapo, ni kama inafundishwa mambo mengine. Kwa hiyo elewa, kuna mahali unafunguliwa. Lakini pia sauti ya unaposoma neno linazalisha maelekezo. Unapofuata yale maelekezo, ndipo unapotoka kwenye ile shida yako, ndipo unapotoka kwenye changamoto yako, ndipo unapotoka kwenye maangamizo. Na shetani atahakikisha usilisome neno kama chakula, bali ulisome kama gazeti. Unapolisoma kama chakula, ndipo linapozalisha sauti ya Mungu ndani yako. Sawa? Na ile sauti unapoifuata ndipo unapoona wokovu wa Mungu kwenye maisha yako. Faida nyingine ya kusoma neno la Mungu ni unapata uwezo wa kuhusiana vyema na watu wengine. Ukisoma kwenye Waefeso 2:13-20 utagundua kazi kubwa ya neno ambaye ndo Yesu. Naposema Yesu maanake unaposoma neno, iwe Ufunuo, iwe Mathayo, iwe wapi wapi, Kutoka, Kumbukumbu, Yesu ataachilia kufunguliwa. Utajikuta una akili, mawazo sahihi, nguvu sahihi, maamuzi sahihi, upeo sahihi, sawa, upendo sahihi, amani sahihi, furaha. Kwa hiyo unajikuta hata watu, hata kama mtu alikuwa amekukwaza, ni mwepesi kuachilia, ni mwepesi kusamehe, ni mwepesi kupenda tena. Kwa hiyo kama ulikuwa na ugomvi na mtu, ukiwa ni mtu unayesoma neno, neno linalainisha moyo wako, linafanya uachilie, linafanya usamehe, linakutakasa, linakusafisha, unakuwa mpya ndani yako. Kwa hiyo usiache kusoma neno. Faida nyingine ya kusoma neno, neno linakuongeza kibali, linakuongeza ustawi. Eneo lolote, iwe kimahusiano, utajikuta ukiwa ni mtu unayesoma neno, unakuwa na mawazo mazuri, fikra nzuri, hata unapoongea na watu au hata unapofanya mambo yako yanastawi kwa uzuri zaidi. Haleluya. Faida nyingine, ndio maana Mungu kwanza alimwambia Yoshua katika ile Yoshua 1:8 kwamba tafakari neno ndipo utakapostawi sana. Lakini katika Yohana ile 1:5 Yesu anasema yeye ni neno, na ndani ya neno, neno lina nuru. Kwa hiyo na ile nuru ndo nuru ya watu. Naposema nuru ni ule uwezo wa kufanya mambo kwa uzuri kiwango ambacho Watu wanavutiwa na wewe. Si umeelewa? Nuru imo ndani ya neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Sawa? Lakini huyo neno alikuwa ni nuru, nayo nuru yang'aa gizani na giza halikuiweza. Kwa unapojaa neno la Mungu kwa wingi ndani yako, lile neno la Mungu linakufanya ujae uwezo wa kipekee, akili za kipekee, neema ya kipekee, baraka za kipekee, ujuzi wa kipekee, ufahamu wa kipekee, kibali cha kipekee, kwa sababu kuna namna utakuwa unajibu, kuna namna utakuwa unaongea, kuna namna utakuwa unatenda, kuna namna utakuwa unafanya, kuna namna utakuwa unatembea kwa namna ambayo si ya akili ya kawaida. Faida cha mwisho ni unaposoma neno unapata uwezo wa kumkaribia Mungu na kuomba, na kiu huwa inaongezeka. Kumbuka Mathayo 4:4, Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa neno litokalo kwa katika kinywa cha Mungu. Kumbuka Shetani anamwambia Yesu abadilishe maji mawe kuwa mikate. Halafu Yesu anamwambia no, mtu hataishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Unaelewaje hapo? Utagundua kwamba kumbe neno ni sehemu ya uhai wa mwanadamu. Neno la Mungu unapolisoma linakufanya uweze kuwa na ushirika na Mungu. Linakupeleka mpaka mahali Mungu alipo. Na likisha kusafirisha ndo pale hata kiu yako ya uombaji. Na sasa ukiona kiu yako ya uombaji haipo, jua kuna namna neno la Mungu kwako ni dogo. Kwa unataka kusome neno. Unapolisoma na kuitafakari ndipo linakusafirisha neno, unajikuta moyo wako umefunguka, unaweza kumwomba Mungu. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe. Anza sasa kulisoma neno la Mungu. Usiache kutafakari na kusoma neno. Utapata faida nyingi nyingi. Hizi nilizokupa ni chache tu. Yaani ningeanza kukufundisha undani wa neno, aisee, ni mkubwa. Kwa hiyo naomba kwa haya machache ya kubariki na yakupe nguvu ya kulisoma neno kwa wingi zaidi. Barikiwe sana.